Katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, moja ya jambo ambalo linafukuta kwa sasa ni nani atakayekuwa mgombea wa urais kwa mwaka 2025. Kuna baadhi wakiamini kwamba Mbowe anataka kugombea, lakini wengine wakiwa wanamtaja Tundu Lissu kwamba naye pia anataka kugombea. Ni moja ya jambo pia ambalo lilizua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao kipindi cha nyuma hapo. Sasa leo makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiwa airport jijini Dar es Salaam amezungumza na waandishi wa habari na ameweka au amesisitiza nia yake kwamba atagombea urais mwaka 2025. Nia yake ya kugombea bado iko pale pale.
Uchaguzi mkuu uliopita wewe ulikuwa mgombea, ulimkabili Magufuli. Watanzania wanataka kujua bado una nguvu zile zile za kutaka kwenda kumkabili Samia kwenye uchaguzi mkuu au umekata tamaa na wewe kutokana na mambo yanayoendelea kwenye upinzani, hasa sana wananchi wenyewe? Inaonekana kila kukicha mama imekuwa mama imekuwa mama kafanya.
Nilipokuwa na mkabili Magufuli nilikuwa na miaka 52. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi ikawa nina nguvu zile zile za miaka 52 na miaka 57, haziwezi kawa zile zile. Lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado uko pale.
Kwa hiyo nia yako ya kugombea 2025 ipo pale pale.
Iko pale pale, iko pale pale. Nitaitikia wito wa Watanzania, nitaitikia wito wa chama changu.